Akhrajahu Nuaimu an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal wa kana min dalalati hamli Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anna kulla dabatin liquraishin nataqat. Asema katika dalili za kubebwa mimba Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba sasa Bibi Amina amebeba ujauzito, miongoni mwa mambo aliyokuwa anajulisha, anasema Ibn Abbas, nataqati kullu dabatin liquraishi, alizungumza kila mnyama wa Kikuraishi, alitamka. Alitamkaje huyo mnyama wa Kikuraishi? Tamka, qad humila birasulillah wa rabbil bait huwa amanu dunya wa siraju ahliha, kwamba wanyama hawa walikuwa wanasema kwamba hakika imebebwa mimba ya Mtume na huyo Mtume ndio amani ya dunia, na huyo Mtume ndio taa ya watu wake, watu wa hiyo dunia, taa yao ni Mtume na amani yao ni Mtume. Kwa maana ili dunia ipate amani ilazimiane na Mtume. Ndio namna alivyozungumza hawa wanyama wa Makuraishi. Angalia Albidayatu wa Nihaya cha bwana mkubwa huyu, kitabu cha bwana mkubwa huyu Alhafidh Almuhaddith, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayh, Ibn Kathir. Kuna maneno kama hayo. Maneno haya Ibn Kathir mwenyewe amekufa, alizaliwa mwaka 1301, kafa 1371. Hii miaka hii ambayo sasa tuko 2000 na ngapi? 22 miladia, kafa 1371. Lakini bwana yule ambaye ni Jaafar bin Hasan bin Abi Bakari bin Muhammad bin Abd Rasul Al-Husaini Al-Madani Al-Barzanji, katika kitabu chake cha Al-Barzanji akaweka taarifa hii ya Ibn Kathir, kwa sababu yeye na Ibn Kathir wamepishana. Huyu ni Ash-Shafi'i, aliwahi kuwa mufti wa Madina, huyu mwenye Barzanji, kadhi wa Madina aliwahi kuwa. Katika kitabu chake akaweka taarifa hii, wanataqat bihamliha kullu dabatin liquraishin bifisahin alsuni larabia, kwamba walitamka kwa kubeba kwake mimba, bihamliha, kwa kubeba kwake mimba, kullu dabatin liquraishin, kila mnyama wa Kikuraishi, bifisahin alsuni larabia, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Haya maneno yeye kayatoa kwenye Albidayatu wa Nihaya, kwa sababu huyu kitafuta miaka miladia, huyu Barzanji ni mtu wa mwaka 1716 ndo kazaliwa, kafa 1777. Na Ibn Kathiri kafa 1371, mbali takriban baada ya miaka 200. Lakini hakutoa kichwani, katoa kule kwenye Albidayatu wa Nihaya. Kwa hiyo hapo takuta tayari ni bishara inayotoka kwa wanyama, lakini pia ni alamatu nubuwa, ni alama ya utume kabla ya kutumwa Mtume Muhammad. Lakini labda tumalize kuhusu hawa wanyama. Alhafidhi mwingine, ngoja tuendelee na hawa watu wa hadithi tu. Alhafidh ambaye ni muhadith Abu Bakar Hasan, Abu Bakar ambaye ni Hasan Al-Baihaqi, ndio huyo rawahu Al-Baihaqi. Al-Baihaqi kwa sababu kazaliwa katika kijiji kinachoitwa Al-Baihaq huko Irani, huko Al-Baihaq. Huyu ni mkubwa kuliko Ibn Kathir kiumri.
Sababu huyu kazaliwa mwaka 994 miladia, mwaka 994 ndipo alipozaliwa, sawasawa na mwaka 354 hijiria, na akafa mwaka 458 hijiria, sawasawa na mwaka 1066 miladia. Al-Baihaqi huyu ni Al-Hafidh. Huyu mwaka anakufa Imam Ghazali rahmatullahi alayh ana miaka 8, na Abdul Qadir Jailani hajazaliwa, maana baada ya kufa miaka 12 ndio alizaliwa Abdul Qadir Jailani. Hatuache haya sasa, twende kwa anasemaje huyu Al-Hafidh Al-Muhaddith. Tushasema muhaddithuna ndio marejeo yetu katika hadithi, ndivyo sivyo? Katika kitabu chake Dalailun Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Sharia anaeleza kwamba, ngoja tumnukuu, wa marrat alwuhushu almashriqi ila wuhushu almaghribi bilbisharati wa kadhalika albihari, kwamba walipita wanyama wa mashariki kwenda kwa wanyama wa magharibi pamoja na bishara za kuzaliwa Mtume Muhammad, lakini pamoja na wanyama wa baharini, yubashiru ba'dhuhum bi ba'dhin fi kulli shahrin, yubashiru ba'dhuhum bi ba'dhin fi kulli shahrin min ash-shuhuri nidaan fil ardi wa nidaan fi samai an ibshiru qad ana linabiyin an yakhruja ila al-ardi maimunan mubaraka. Katika kitabu hicho anasema namna hiyo kwamba walipita wanyama wa mashariki na wanyama kwenda kwa wanyama wa magharibi pamoja na bishara za kuzaliwa Mtume Muhammad, pamoja na wanyama wa baharini wanabashiriana baadhi yao kubashiria baadhi nyingine, hali ya kuwa ni nidaa, ni wito kutoka katika ardhi na wito kutoka mbinguni kwamba furahini, umekaribia muda wa kutoka mtume kutoka katika ardhi, mtume ambaye ni Maimuna Mubaraka, mwenye kubarikiwa. Sahibul Barzanji akachukua hapo akasema, watabasharatil wuhushul mashariq wal magharib wadawabuha albahariya. Kachukua hapo kwenye Dalailu Nubuwa,
Swalia Mtume Muhammad.
walipeana habari wanyama wa mashariki na wanyama wa magharibi na wanyama wa baharini pia walipeana habari bishara ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Lakini wewe unaweza ukatatizika, wanyama kweli wanaweza wakazungumza? Kwanza ni hadithi, lakini inna Allah ala kulli shay'in qadir. Labda twende na watu wa hadithi kwanza, alafu twende na logical reasonings. Kwa upande wa watu wa hadithi, mnyama kuzungumza sio ajabu. Kuzungumza kwa ajili ya Mtume Muhammad sio ajabu. Ukiangalia katika Sahihi Muslim utakuta kuna hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ni hadithi sahihi, Mtume aliwahi kusema inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'atha inni la a'rifuhu al'an, hakika mimi nalijua jiwe katika mji huu wa Maka, jiwe ambalo lilikuwa linanitolea salamu kabla sijapewa utume. Hakika mimi nalijua hivi sasa hilo jiwe ni jiwe gani? Sasa lakini unaweza pia ukataharuki kama binadamu. Sasa hii salamu ambayo alikuwa anapewa Mtume na jiwe, ilikuwa na hii salamu ilikuwa inatoka toka vipi? Ngoja nikutoe mashaka kwa hii hadithi ya Saidina Ali bin Abi Talib ambayo ipo katika Sunani ya Tirmidhi. Ngoja tuende na hadithi na ushahidi wa hadithi, sivyo? Sunani ya Tirmidhi. Katika Sunani ya Tirmidhi ukiitazama utaona Saidina Ali bin Abi Talib anasema kwamba kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam Makkah. Fakharajna ila baadhi nawahina, tukatoka kwenda kwenye baadhi ya maeneo yetu. Famastaqbalahu hajarun wala shajarun illa wa huwa yaqul assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka Rasulallah. Daraja ya hadithi hii ni hasan. Hasan ni fungu katika hadithi zinazokubalika. Anasema Mtume Saidina Ali anasema mimi nilikuwa pamoja na Mtume Maka, tukatoka kwenda katika baadhi ya maeneo yetu. Anasema hakuna jiwe ambalo lilimkabili Mtume Muhammad wala mti, ila jiwe hilo lilisema assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Rasulallah. Kwa hiyo jiwe kumsalimia Mtume kabla albitha, pale Mtume anaposema inni la a'rifu bimakka hajaran kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, mimi nalijua hapa Maka jiwe ambalo lilikuwa likinitolea salamu kabla sijatumwa. Hii ni bishara ndugu zangu, ni bishara, lakini pia tuseme ndio huo muujiza, ni irhasati, ni alama za utume kabla hajapewa utume. Sasa twafaidika vipi na hayo yote? Faida tunaoipata, wanyama kuzungumza kwa ajili ya Mtume Muhammad, mawe kumtolea salamu Mtume na kumtambua Mtume. Basi sisi ambao tumepewa kitabu, sisi wanadamu tuna haki zaidi ya kumzingatia Mtume Muhammad. Ikiwa jiwe lilimwadhimisha Mtume Muhammad, mti ulimwadhimisha Mtume Muhammad, mimi na wewe vipi? Labda twende upande huu wa mawe tena na miti. Si tu kumsalimia Mtume, bali vitabu vya sera vinasema iliwahi kuwa kama vile vya msujudia Mtume Muhammad. Ikiwa itakuwa vya msujudia Mtume mawe na nini na miti, basi kusujudu huku ima ni sujudu tahia au ni sujud, ni kusujudu ambapo mtu ni kumsujudia Mungu, lakini Mtume ndio kibla kwa utukufu wake. Hii ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 12. Ni hadithi ambayo anasema isnaduhu kawiyun, isnadi yake ni yenye nguvu. Abu Musa al-Ash'ari anaeleza kwamba alitoka Abu Talib, babake mdogo, babake mkubwa Mtume Muhammad, pamoja na wazee wa Kikuraishi. Hapa Mtume ana miaka 12. Walitoka wakaenda Sham. Walipokwenda Sham kule wakakutana na rahibu, mtawa, mtu ambaye kasoma vitabu, alikuwa anaitwa Narjisi yule au Buhaira kama vitabu vingine vinavyoeleza. Kasoma habari za Mtume Muhammad, anajua bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyotangulia. Akautokea ule msafara, na hakuwa kawaida yake misafara ya watu wanaotoka mbali wakipita kuutokea msafara huyu rahibu, lakini msafara ambapo yupo kijana wa miaka 12 ambaye atakuwa mtume, alitoka kwa ajili ya msafara huu. Alipotoka akaenda akamkamata mkono. Ni hadithi hii, sio habari tu, ni hadithi.
Alipomkamata mkono akawaambia wale wazee, hadha sayyidul alamin, hadha rasulu rabbil alamin, hadha yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin. Huyu kijana huyu ni bwana mkubwa sana kwa viumbe wote. Huyu bwana mkubwa huyu bwana ni mtume wa Mungu. Huyu bwana atatumwa na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Ana miaka 12. Wazee wakamzonga yule bwana ambaye ni mwenyeji wao kule. Sasa akamwambia, madha alamaka bihadha, kitu gani kimekufahamisha habari hii? Akasema, innakum hina ashraftum min alaqaba lam yabqa shajarun wala hajarun illa kharra sajida wala yasudani illa linabiyin. Asema nyinyi wakati mlipokuwa mmekaribia kwenye kilima hakujabaki jiwe wala mti ila liliporomoka kwa ajili ya kumsujudia Mtume Muhammad, kusujudu mbele ya Mtume Muhammad. Wala yasudan, wala viwili hivi havisujudu kwa mtu illa linabiyin, isipokuwa kwa mtume. Ndio maana akasema hadha sayyidul alamin, hadha rasulu rabbil alamin, hadha rahmatun lil alamin. Ndio maana akasema namna hiyo. Haya unaweza ukayapata wapi? Katika kitabu Jamiu Tirmidhi. Jamiu At-Tirmidhi, rejea kitabu hicho. Barzanji akachukua akaweka maneno haya katika mlango wa 9. Walamma balagha 12 rahila bihi sallallahu alayhi wasallam amuhu ila albiladi shamiya fa'arafahu rahibun buhaira bima hazahu min wasfi nubuwati wa hawa waqala inni la urahu sayyida alalamina wa rasulahu wa nabiyahu qad sajada lahu shajar wala yasudani illa linabiyin awah. Maneno yote kachukua kutoka kwenye Jamiu Tirmidhi akaingiza kwenye Barzanji yake,
Swalia Mtume Muhammad.
kwamba akisema maneno kwamba alipofika umri wa miaka 12 alisafiri pamoja naye ami yake kwenda katika miji ya Sham, kwenda kwenye miji ya nayo wapi? Sham. Akamjua rahibu ambaye ni Buhaira kwa kile alichokikusanya katika sifa za utume. Akasema mimi namuitakidi kwamba huyu ni bwana wa viumbe wote, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Qad sajada lahu shajar wala hajar, vimemsujudia miti na mawe. Wala yasudani illa linabiyin awah, wala vitu viwili hivi havimsujudii ila mtume mnyenyekevu. Swaleni mtume. Hapa kuna bishara la kwanza, na pia kuna nini? Irhasati. Hiyo tulioiandika kwamba ni miujiza kabla ya kupewa nini? Kupewa utume Mtume Muhammad. Lakini habari ya miti sio tu kumsalimia mtume na si tu kumsujudia huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, bali miti imetembea. Mti umewahi kutoka mahala ulipoota ukatembea ule mti ukasimama mbele ya mtume na ukasema kumwambia mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ipo hadithi sahihi, hadithi sahihi kabisa. Angalia katika Sahihi Bukhari, angalia katika Sahihi Muslim. Hadithi hii ambayo ni sahihi imetokana na Abdullah bin Umar Mwanafunzi wa Mtume, mtoto wa sahaba. Sahaba mwenyewe ni Saidina Umar ibn al-Khattab. Katika hadithi hiyo anasema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa aqbala a'rabiyun falamma dana minhu faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aina turid faqala ila ahli faqala hal laka fil khair qala ma hu qala an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad an tashhada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Huyu bwana Abdullah bin Umar sasa tulikuwa na mtume safarini, akafika bedui. Bedui ni wale Waarabu wa maporini. Bedui yule akamwambia, akamkurubia mtume. Alipomkurubia mtume, mtume akamuuliza yule bedui, unakwenda wapi wewe? Akasema naenda ila ahli, kwa familia yangu. Aambia wewe una kheri yoyote? Fa'alaka fi khair, kwamba wewe una kheri yoyote uitakayo? Akasema kheri gani hiyo? Akaambia anta shahada an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika, wa anna Muhammadan abdu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Bedui akamuuliza Mtume, man yashhadu ala ma taqul, nani ambaye anashuhudia hicho unachokisema? Mtume akasema hadhihi salama, mti ule mvinje, mti unaitwa mvinje. Sasa mti huu mti ndio shahidi yangu kwamba mimi ni mtume. Fadau wa hiya fi shati ilwadi, mtume akauita ule mti, na huo mti ulikuwa kwenye wangwa, pembezoni kwenye wangwa. Akauita, faaqbalati fakhaddat al-ardhi khadda faqamat baina yaday rasulillah fastashhada thalatha fashahidat kama qala.
Sallu ala nabi.
Akauita ule mti ukaanza kukata ardhi, unaikata ardhi ule mti unakuja mbele ya mtume hali ya kuwa unakata ardhi mpaka ukasimama mbele ya Mtume Muhammad. Fastashahada thalatha, mtume akauambia utoe shahada mara tatu, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ule mti ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni hadithi sahihi. Watu na hadithi, ndivyo sivyo? Buswiri alipojua visa hivi vya miti, maana vingi, katika burda yake akasema jaat lidawatihi alashjaru sajida tamshi ala saqin bila qadamin kaannama satarat sataran lima katabat furu'uha min badi'i alkhatti fi lakami. Angalia burda, maneno haya ilikuja kwa ajili ya kuitika mwito wake miti, sajidan, hali ya kuwa ni yenye kunyenyekea kwa Mtume Muhammad. Make tamaya la yamina wa shimala fatakatati urukuha fajati ila rasulillah fawaqafat baina yadayhi, kwamba ikaja ikasimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miti hii kufanya jambo hilo ndio malengo ya mada tuliopewa, kwamba ni kuonyesha yale yaliyomtokea Mtume Muhammad kabla ya kupewa utume. Lakini yote hayo miti imemtii Mtume. Nini? Mawe yamemkubali Mtume. Twajifunza nini? Twajifunza nini? Tunaposoma visa kama hivi, inakupa nafasi ya kujisuta we Muislamu, kwamba unatakiwa uingie katika ule msemo unaosema fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marma. Kheri nyingi sana na kufaulu kukubwa sana ni yule ambaye imekuwa kumwadhimisha kwake Mtume Muhammad ni ghayata maramihi wa marma, ndio mwisho wa ukomo wake wa matakwa yake, na ndio mwisho wa nini, wa malengo yake, kwamba malengo yako ya mwisho katika dunia kwa kila unachokifanya iwe ni taadhim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kumwadhimisha Mtume Muhammad. Habari ya miti tuimalize kwa kile kigogo kilichoelezwa katika Sahihi al-Bukhari. Unajua achilia, maanake mti unaweza kusema labda imekuja miti mbele ya Mtume kwa sababu mti nao ni kiumbe hai. Maana miongoni mwa characteristics za living things ni pamoja na growth, si ndivyo? Kukua na ile sensitive nini ile irritability, kuhisi na kadhalika. Labda ilikuja mbele ya Mtume kwa sababu ina uhai na nini. Hapana, ukisoma katika Sahihi al-Bukhari tosheka na hadithi aliyozungumza Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah anasema kana almasjidu maskufan ala judhu'in, ulikuwa Masjidi Nabawi, almasjid lamu lahadi dhihni au ala hasbi almaqali, kwamba lamu lahadi hii almasjid, tuache mambo lamu lahadi, lamu alhudhuri tuziache, kwamba ulikuwa Masjidi Nabawi maskufan, umesakafiwa ala judhu'in, na magogo ya mitende ndio sakafu yake. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba yaqumu ala jid'in minha, akawa Mtume pinde anapotaka kuhutubu basi anasimama juu ya gogo katika yale magogo. Falamma sunia lahu almimbar wa kana alayh, Jabir bin Abdullah sahaba wa Mtume alikuwemo kwenye kisa hiki, anasema wakati Mtume Muhammad alipotengenezewa mimbar kwa tufali sasa na matope haya, akawa juu ya ile mimbari mpya sasa, gogo kaliweka pembeni. Jabir bin Abdullah asema wako msikitini, fasami'na lidhalika jid'i sautan ka sauti al-ishar, tukasikia kwenye kile kigogo sauti kama sauti ya ngamia, sauti kama zile sauti za ngamia wale. Tukio hili Jabir bin Abdullah anasema hata jaa Rasulullah, mpaka akaja Mtume Muhammad, fawadaa yadahu alaiha fasakanat, akaweka mkono wake juu ya hilo gogo, basi lile gogo likatulia. Yasemekana aliliambia lile gogo, waonaje ukawa ni mimbari yangu katika pepo? Ikatulia, na maswahaba kusikia tena tahaninul jid'i, kulalamika, kupiga makelele kigogo. Kigogo kilitoa sauti kwa sababu ya sharafu ya Mtume Muhammad. Sasa hoja, kama kigogo kimetoa sauti kwa sharafu ya Mtume, hadithi sahihi. Mti ulisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hadithi sahihi. Mti ulitoa salamu mbele ya Mtume, hadithi hasan. Na jiwe lilitoa salamu kwa Mtume, hadithi hasan. Jiwe analitambua Mtume kwamba liliwahi kumsalimia kabla ya kupewa utume, hadithi sahihi.
Kwa nini isiwezekane wanataqati bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahin alsunil arabia? Walizungumza wanyama wa Kikuraishi, kila mnyama wa Kikuraishi kwa lugha fasaha ya Kiarabu, na hiyo pia imo kwa kitabu cha Al-Hafidh Al-Muhaddith Ibn Kathir. Rejea kitabu hicho, ni hadithi ya Ibn Abbas. Lakini wanyama huwa pia wanazungumza kwa lugha za ishara, kwa lugha ambayo ni fasaha kwa yule mtu anayejua ile lugha, wanaweza kuzungumza kwa lugha ishara. Kwa mfano ngamia anaweza kudetect kwamba kutatokea maafa makubwa mwaka mmoja kabla, na watu wenye kuelewa lugha ile ya ngamia, detection yake kuna namna anavyofanya, ni lugha tayari ile, umefahamu? Lakini hapa walizungumza ayana mbele ya Mtume Muhammad. Kwa sasa ngamia wanatoa ishara hizo, sio ngamia tu, hata nyoka huwa na lugha zao za ishara kwamba kuna matatizo yanatokea. Hata ndege huwa wanatoa lugha za ishara kujua kuna tatizo. Angalia hata mbwa, mbwa wa polisi anajua kama kuna mtu mbuya unga, anajua mbwa wa polisi. Ile ni lugha anaweza kuongea na polisi, sivyo? Kwamba huyu mhalifu, huyu sio mhalifu, anajua. Kwa mimi niliona nikite kwanza hapo, anatoka bihamlihi kullu dabatin liquraishin bifisahi alsunil arabia. Huu ni wakati Mtume mimba yake ilipobebwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalitokea mengi ya kuonyesha huyu sio mtu wa kawaida anayekuja. Lakini ukisoma katika kitabu kinachoitwa Tarikhul Khamis fi ahwali anfasi nafis, Tarikhul Khamis fi ahwali anfasi nafis, utakuta kuna habari ya Al-Hafidh Al-Muhaddith. Tushaeleza Al-Hafidh ni nani, eh? Na Al-Muhaddith ni watu wenye kutegemewa katika hadithi. Kuna mtu anaitwa Al-Khatib Al-Baghdadi. Ndani ya kitabu hicho Suhailu bin Abdullah Atusturi kwa anaeleza habari ambayo kaipata kwa huyu Al-Khatib Al-Baghdadi, kwamba lama arada Allahu khalqa sallallahu alayhi wasallama fi batni ummihi lailata rajabin lailata aljumaa amara al-khazina aljinan, amara khazina aljinan an yaftaha alfirdausa fanada munadin fi samawati wal ard inna nura almakhzuna alladhi yakunu minhu nabiy an-nabiy al-hadi qad istakarra fi hadhihi laylatin istaqarra fi batni ummihi alladhi yukhlaqu fihi wa yakhruju linnasi bashiran wa nadhira. Mwisho wa kunukuu. Katika kitabu hicho kuna maelezo hayo. Maelezo yanasema, Khatib al-Baghdadi anaelezea, anasema alipotaka Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu kumuumba, alipotaka Mwenyezi Mungu kumuumba Mtume ndani ya tumbo la mama yake Lailata Rajab, usiku wa mwezi wa Rajab, na ulikuwa ni siku ya Ijumaa, alimwamrisha malaika ambaye ni khazin aljinan, malaika wa peponi Ridhiwani, ayaftaha alfirdausa, aifungue pepo ya Firdaus. Wanada munadin fi samawati wa fil ard, akanadi mnadi katika mbingu na ardhi, akanadi mwenye kunadi. Huyo mwenye kunadi sauti yake wanasikia Mungu aliowataka. Unajua sisi wanadamu, ngoja tuweke kituo kidogo hapo. Huwa Tuna mwisho wa frequency za kusikia sauti. Ikivuka frequency yako unaweza ukazimia ukafa hapo hapo. Ukafa hapo hapo. Lakini kuna viumbe wengine wanasikia sauti kama wanyama, wao wanasikia sauti kuliko sisi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo tuchomekea kidogo tu, tuchomekea kidogo. Mtume anasema maiti anapowekwa juu ya jeneza, maiti anapokuwepo sasa kwenye jeneza, kwenye tusi lile, akawa ni ndani jenezani pale, wakati watu wanampeleka kaburini, anasema ya ikhwani aina tadhhabuni biha, enyi ndugu zangu mwanipeleka wapi huko? La yasmauna sautahu ila albahaimu walau samia sautahu linsanu la swaiqa, hasikii sauti yake isipokuwa wanyama, na kama atasikia mwanadamu ataanguka, atakufa hapo hapo. Kwa sababu gani? Kuna levo ya mwisho ya kusikia sauti. Sio sauti tu, pia kuna levo ya mwisho ya kuona. Ni dhahiri hapa kuna pita picha nyingi tu, ndivyo sivyo? Picha nyingi mno zinapita hapa, kuna anayeona ila ukiweka hapa screen utaona, ala, kumbe hizi picha zilikuwa zapita angani, za tupita hapa hapa. Kuna vitu vingi tu hatuoni kwa level yetu, mpaka ukifa ndio unatolewa hivi vizuizi. Uambiwe laqad kunta fi ghaflati min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawm hadida. Leo ulikuwa umeghafilika na hali hii, siku ukifa unaambiwa hivyo. Tumetoa vizuizi vya macho yako, jicho lako leo ni kali sana, unaona kila kitu. Fabasaruka alyawma hadid. Ni dalili kwamba kuna vizuizi vinatuzuia kuona bakteria, kuona plasmodium, kuona salmonella typhi, wagonjwa wale wadudu wanaosababisha typhoid, kumuona jini, kumuona malaika, kumuona nani, kumuona nani, na kusikia ni hivyo hivyo. Sasa hata huu munada waliokuwa na nadi malaika, wanada munadi fi samawati wal ard, akanadi mwenye kunadi katika mbingu na ardhi, kunadia mbingu na ardhi, walisikia bahaim, wanyama. Ndio maana kule katika Dalailu Nubuwa fi ma'rifati sahibi sharia, ahwali sahibi sharia, tulinukuu pale hadithi ambayo tokana Ibn Abbas akielezea bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wanyama wanazungumza katika Albidayatu wa Nihaya. Nidaa, tukasema ni nidaan fi samawati wa nidaan fil ardhi, hali ya kuwa ni mwito kutoka mbinguni na ardhini. Sasa anasema huyu Khatibu al-Baghdadi, tumeelewana hapo? Nilikuwa nataka tupaweke vizuri hapo. Kama tumeelewana, turudini kwa Khatibu al-Baghdadi kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kuumba mimba ya mtume pale ilipoingia Mwenyezi Mungu alimwamrisha malaika wa peponi aifungue Firdausi, akanadi mwenye kunadi, anna nura al-makhzuna alladhi yakunu minhu an-nabiyyu al-hadi fi hadhihi lailatin istaqarra fi batni ummihi alladhi yukhlaqu fihi wa yakhruju ila nnasi bashira wa nadhira. Ndivyo kulivyoandikwa. Hakika kwamba hakika ile nuru iliyohifadhiwa, nuru ambayo atatengenezwa, ambayo atakuwa kutokana nayo mtume, hivi sasa imesha stakari, ishatulizana katika tumbo la mama yake, ambapo ataumbwa hapo ili umbile ambalo tulikuwa nalo ili ataumbwa ndani yake na atatoka kutoka kwenye tumbo la mama yake hali ya kuwa ni bashira wa nadhira, mwenye kutoa habari za furaha na mwenye kutoa habari za hofu. Hiki kilichoelezwa katika kitabu hicho, kitabu ambacho kinachoitwa Tarikhi al-Khamisi fi Ahwali Anfasi Nafisi, ndicho alichokinukuu mwenye Barzanji akasemaje? Wanudia fi samawati wal ardi bihamliha li anwarihi dhatiya. Umeona eh? Wanudia, na palinadiwa, fi samawati wa fil ardhi, katika mbingu na ardhi. Munada wenyewe unasemaje? Inna nura almaghazuna alladhi yakunu minhu an-nabiyyu al-hadi fi hadhihi lailatin istaqarra fi batni ummihi alladhi yukhlaqu fihi wa yakhruju ila an-nasi bashiran wa nadhira. Ndio munada wenyewe,
Swalia Mtume Muhammad.
kwamba hakika hiyo nuru ambayo imehifadhiwa, ambayo atakuwa ni mtume, hivi sasa imeshastakari katika tumbo la mama yake, na ataumbiwa hapo kisha atatoka hali ya kuwa ni bashiri na nadhiri. Jambo hili linatufunza nini sisi Waislamu? Linatufunza maqam ya Mtume Muhammad. Unajua, kwa utukufu wake ni lazima hizi bishara ziwepo. Tung'ofoe kidogo katika moja ya bishara, haswa wale waliosema kwamba kuna wanyama ambao walisema kwamba humila birasulillah, amebebwa mtume wa Mungu, wa huwa amanu dunya wa rabbil bait huwa amanu dunya, na muapa kwa Bwana wa mbingu, Bwana wa Alkaaba, huyo mtume huyo bwana aliyebebwa mimba ndio amani ya dunia, wasiraju ahliha, na ndio taa ya watu wa hiyo dunia. Yuko Mjerumani mmoja akasema maneno kama haya, anaitwa Johann Goethe. Huyu ni mmoja katika watu wanaoaminika kama vile wana akili sana kule Ujerumani. Alipomsoma Mtume Muhammad alizungumza kwa ijazi ufupi tu, akasema Muhammad is the hero of humanity. Muhammad ndio shujaa wa utu. Muhammad ndio shujaa wa utu. Lakini ni kama alivyosema Sir Bernard Shaw ambaye alikufa mwaka 1950. Mwanafalsafa huyu ni wa Kiingereza. Huyu alikuwa mwanafalsafa wa Kijerumani, Johann Goethe. Huyu ni mwanafalsafa wa Kiingereza. Alisema Muhammad is the savior of humanity. Muhammad ndio mwokozi wa utu. Yaani ukitaka utu uliokamilika ulazimiane na Mtume Muhammad. Na utu ndio unaoleta amani, na amani ndio taa ya ulimwengu. Ndio maana alipozungumza wale wanyama wakasema, wa rabbil bait huwa amanu dunya wa siraju ahliha, na muapa Bwana wa Alkaaba, yeye huyu ndio amani ya dunia na ndio taa ya huo ulimwengu.